Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Watazamaji wa MCL Digital, tumekutana tena hapa kwa mara nyingine kujadili kile ambacho kimetokea Lesotho katika pambano la Taifa Stars, au tuseme Lesotho dhidi ya Taifa Stars, ambako kwa kiasi kikubwa liliathiri matumaini ya Tanzania kushiriki katika michuano ya AFCON pale Kameruni, na sasa umebakia mzigo mzito sana. Mimi ni Edward Mwembe, niko na mwandishi na mchambuzi mahiri wa muda mrefu wa kandanda Angetile Osiah, ambaye amewahi kuwa katibu mkuu wa TFF. Angetile, kwanza matokeo kwa ujumla umeyachukuliaje?
Ya, matokeo kwa kweli ya kusikitisha kwa sababu confidence tuliyokuwa nayo dhidi ya Lesotho iliondoka ghafla katika dakika nadhani 30 za kwanza, tukajikuta tuna struggle sana kucheza na wenyeji, unapoteza mipira bila sababu, na unapokuwa ugenini unapoteza possession ni hatari sana, inakuwa hatari sana kwako. Ingawaje tuliweza kustahimili mpaka walipokuja kupata bao, lakini kwa kweli kuna discipline fulani inakosekana ya kulinda mchezo, kulinda mlango wenu mpaka dakika za mwisho, hasa mnapokuwa mnahitaji labda tuseme sare tu, kwa sababu nadhani game plan ya kocha ilikuwa labda nataka sare, lakini ile discipline kidogo ilitushinda na kosa moja likawa punished, ingawaje ilishatokea chances kama mbili tatu tukaokoa juu ya mstari, lakini hiyo inaonyesha tulikuwa tumejiandaa, I mean, wachezaji walikuwa makini, lakini ile kosa lilokuja kulifanya mwishoni, maana mipira ilimpita mara mbili kipa, lakini kulikuwa tayari kuna mabeki, lakini ile mwishoni pia tukajisahau kufanya kama tulivyofanya katika
Hii ni katika wao jinsi ambavyo sisi tunajaribu kuwazuia wao. Vipi sisi pushing yetu kwenda kwao? Mwalimu Amunike amekuwa akilaumiwa kwamba unavyompanga Gadiel na nyuma yake tayari kuna nyuma yake alicheza Sonso, alafu unavyompanga Imidi nyuma yake upande wa kulia anacheza Abdallah Heri, bado timu inakuwa kama vile iko deep na labda roles ambazo anapewa si zile za kuataki sana, isipokuwa za kujaribu kutengeneza timu ambayo iko defensive minded, na watu wanafikiri labda Lesotho hawakuwa wagumu hivyo kiasi kwamba tungeweza kuwapanga watu ambao wana natural flow katika position zao
ya, na watu wengi wanasema hivyo, lakini nimekuwa nikiamini kwamba coach ana tactical discipline ambayo anaitaka kutoka kwa wachezaji. Pengine Gadiel amekuwa anaonyesha sana kwamba anaweza kusikiliza maelekezo ya mwalimu akacheza vile anavyotakiwa muda wote. Kwa hiyo sio kwamba ilizuia sana sisi kwenda mbele, kwa sababu kwenda mbele ni hasa wale midfielders watatu, Mudathiri, Nyoni na Himid Mao ambaye naye alichezesha sana kulia.
kama wing back, kama upande wa kulia, lakini wote nadhani walikuwa wako deep sana mpaka alipoingia labda Feitoto kuchukua nafasi ya Mudathiri, kiasi alikuwa anapiga passes za mwisho, diagonal passes kuelekea mbele.
Ya, alichezesha sana kulia.
Mudathiri alionekana afanye kile ambacho baadaye Feitoto alikuja kukifanya.
Ya, Mudathiri kwa kweli katika mechi tatu nilizomwangalia ni striker ambaye anachezesha sana forward, anachezesha sana forward. Sio mtu wa kuja nyuma sana kuchukua mipira. Sijui ilikuwa ni maelekezo ya mwalimu katika mechi hizi mbili tatu, lakini kama kutakuwa wale waliowekwa kucheza mbele ya mabeki hawawezi kuituliza timu kuiweka pamoja na kwenda nayo mbele, basi inakuwa ni vigumu sana kwa midfield, attacking midfielder kuweza kuwalisha washambuliaji.
Tukiachana na makosa ambayo yamefanyika ndani ya uwanja na vinginevyo, labda tuzungumzie hili swala la timu, tuzungumzie swala la timu kuweka kambi siku 10 kabla ya mechi. Na mimi nikiangalia kwa haraka haraka labda ni kwamba tuna wachezaji walau 7 au 6 wanaoanza wakiwa wanatokea nje. Kama angeanza Banta angekuja Samata. Sijui kambi inatusaidia nini, kwa sababu tukiangalia unachezesha wachezaji ambao wao wanafuata zile rules za FIFA, wanakuja siku 3 kabla, alafu unakuwa na kambi ya siku 10 kwa wachezaji tuseme watano tu waliobaki, wengine Na wengine wakiwa watakuwa labda hizi kambi za siku 10 kabla kwa soka la kisasa, wewe unazionaje?
Yeah, mi nimekuwa nashangazwa kwa kweli, naona sasa tunarudi nyuma kwenye preparations ambazo tulikuwa tunafanya zamani sana. Preparation ya kukaa na timu mwezi, sijui kukaa na timu siku 20, sijui siku 10, ni imepitwa na wakati, na sasa hivi iko formula ambayo ni tested kwamba lazima uwe na wachezaji wanacheza kwenye mechi, wanakuwa na match fitness, ndio unaenda nao kwenye mechi, wanakaa siku 2 kambini, kwa sababu kocha wa national team sio kufundisha wachezaji, ni kucoordinate skills zile na techniques na kuwapa tactics ambayo wataitumia dhidi ya mechi fulani, sio kwenda kuwafundisha. Kwa hiyo tunapokwenda kinyume na dunia inavyokwenda, nadhani tutakuwa tunapata matatizo, na especially unapokuwa na wachezaji karibuni watano unawategemea kutoka nje, alafu unaenda kuweka kambi na wachezaji 20 ambao utachezesha watano tu, inakuwa haina uhalisia.
Hakuwa
Yeah.
kuelekea mechi ya Uganda ambayo itachezwa Machi mwakani, uone kama tutapoteza ile momentum, na hiyo ni mechi muhimu sana. Bila kujali nini kitatokea katika pambano kati ya Cape Verde na Lesotho pale Praia. Vipi kuhusu mechi yetu na Uganda? Ingawa najua miezi mitatu ni mingi, wachezaji wanaweza wakapoteza fomu, wengine wakapata injuries.
Nadhani hii sasa itategemea sana sana na focus ya coach, kwa sababu kumekuwa na maneno mengi sana, nini ulimpanga huyu, kumpanga huyu, kwa nini haikuwa hivi na nini. Kwa hiyo nadhani coach anatakiwa awe very stable, astick kwenye plans zake, astick kwenye tactics zake, ili aweze kuwa na timu nzuri itakayopambana na Uganda. Uganda tuliweza kuidhibiti kwao, kwa spirit hiyo hiyo tunaweza tukaidhibiti hapa na tukapata ushindi. Lakini nini kitaendelea baada ya mechi ya Lesotho? Nadhani hiyo ndio itakuwa problem kubwa, kwa sababu unahitaji kocha ambaye ni very stable, asibabaike, kwa sababu akibabaika maana yake atafanya majaribio kwenye mechi ya Uganda, atajaribu vitu ambavyo haviamini na vitu ambavyo hajawahi kuvifanya. Kwa hiyo moja kwa moja ni kwamba ataingia kwenye mtego mbaya ambao tena akishindwa itabidi aanze kusema oh, nilifanywa hivi, nililazimishwa hivi. Kwa hiyo ni lazima astick kwenye professionalism, kwamba mimi nilikuwa naamini kwa wachezaji fulani, naamini katika aina fulani ya mchezo, niende na kucheza na Uganda kwa aina hii, na game plan yangu na Uganda ama ni kuwataka ama ni kuwasubiri tuwashambulie baadaye, lakini astick kwenye utaalamu wake.
Naam, watazamaji wa MCL Digital, nilikuwa na Angetile Osiah tukijaribu kujadili nini ambacho kilitokea Lesotho na nini ambacho kinaweza kutokea katika pambano letu la mwisho dhidi ya Uganda tutakalochezwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Ni wazi kwamba matumaini ya Tanzania yamenyong'onyea, lakini hayajatoweka yote. Mimi ni Edo Kumwembe, tukutane tena mara nyingi kujadili mambo mbalimbali yanayohusu mchezo wa soka na michezo mingine hapa MCL Digital. Karibu.